Sasa mnapata vikwazo gani pale ambapo mnapokuwa uwanjani kabla kuangalia mechi Taifa Stars, mnataka kumuona pale Samatta akifunga goli, watu wanasikia hey, Samatta, nyinyi mnamhitaji. Inakuwaje pale?
Samatta tumempa alama yake rasmi. Kitu ambacho tumeona kinaweza kulandana naye ni ile staili yake ya kunyoa nywele. Kwa hiyo ndo alama yake ambayo tumempa. Lakini kuna kitu kingine anachokifanya vizuri, magoli mengi ambayo anafunga ni magoli ya kichwa, ile staili yake anajinyoosha hivi. Kwa hiyo pia imeweza kumtambulisha yeye kama Samatta. Yeah.
Ronaldo na Messi upinzani wao mnauonaje na mnahitaji alama zao?
Ronaldinho alama yake ni hiyo.
Ronaldo.
Yeah. Na alama nyingine Ronaldo, yeah.
Flow yake ile ndefu ile ilivyojipinda.
Jinsi yeah.
Na mjomba Messi vipi?
Na Messi anapenda chenga sana. Kwa hiyo ndio alama yake Messi, yeah.
Hebu tufundisheni kidogo A B C, angalau 3,000 mbili hivi.
Hiyo ni A.
A unakunja mkono hivyo.
Yep, A, B,
B hiyo. C,
C, D, alafu E,
D, yeah. E. Okay.
F.
F. Hiyo ni F.
Yeah.
Lakini wewe ni mgombea mwanasiasa, unasimama vipi jukwaani na kuambia bwana nichagueni mimi napa sera hizi labda CCM? Kwamba wewe ni chama gani kwanza?
Mimi ni chama tawala, mimi chama tawala.
CCM.
Yeah. Yeah, ni CCM.
Hem niambia kwanza pale kwenye CCM oye inakuwa unasemaje? Unaonyesha.
Nasema CCM oye kama hivyo.
Oye, okay.
Magufuli safi, ya akina mama mpo, vijana mpo.
Magufuli safi.
Yeah.
Tupo.
Hapa kazi tu.
Kwa hiyo unasimama na mkalimani wako pale. Anatafsiria hiyo.
Yeah, ndio, nakuwa na mkalimani anatafsiria. Nasimama naanza pale nasema CCM oye, Magufuli safi, vijana mpo, kina mama mpo.
Tupo. Wapo.
Basi, alafu naanza, sitoi maneno mengi sana, nasema jamani, naombeni kura zenu za kutosha. Nitafanya mambo kwa vitendo na hapa ni kazi tu.
Vijiweni kuna tatizo gani na utalitatua vipi? Tuanzie hapo.
Kule kuna tatizo la barabara, ndio changamoto kubwa sana kule, na pia kuna changamoto ya soko, hakuna soko kule, na watu wa Vijibweni wanatoka alfajiri sana, wanakuja Ilala kununua vitu then kurudi kule. Kwa huo ni usumbufu.
Kwa hiyo inabidi watu wakuchague kwenye wenyekiti hapa serikali za mtaa kama vipi?
Nimegombea ujumbe, yeah.
Kampeni ndio zimeanza hivi.
Yeah, ndo leo ndo hapa ndo nimeanza kampeni hivi.
Unapanga kuwa mbunge?
Ndio, nina mpango huo 100%. Yeah.
Malongo, umechukua muda gani kujifunza lugha hii ya alama?
Kujifunza lugha ni kitendo endelevu. Hauwezi kujifunza siku moja au miezi miwili ukasema umemaliza. Lakini mimi nilianza mwaka 2000 kujifunza lugha ya alama. Mpaka mwaka 2003 nilikuwa tayari nimeshakuwa na uwezo mkubwa wa kutafsiri. Kwa baadaye nimeendelea kuongeza taratibu kuweza kutafsiri kutoka Kiingereza kwenda lugha ya alama kwa muda huo wote mrefu. Lakini niseme tu ni miaka 4 ilinitosha kujifunza lugha ya alama. Yeah.
Ulishawahi kudanganya katika tafsiri zako?
Sijawahi kudanganya kwa sababu ukalimani ni taaluma rasmi na kuna masharti na kanuni, kwa lazima ufuate hayo masharti. Ukiamua kuvunja ni wewe. Lakini mimi
Wapo ambao wanakuita kwenye maongezi binafsi kabisa, labda kiziwi amempenda mvulana ama msichana ambaye anataka kuwa naye kwenye mahusiano, pale katika hali ya kusaidiana kutongoza, wanawaita ama inabidi wao watongozane wenyewe kwa lugha za alama?
ananijibia anasema wapo wanaotumia wakalimani. Wapo wanaotumia wakalimani, lakini wengine wanakwenda wao moja kwa moja wenyewe. Yeah.
Kudanganya vipi pale?
Ndapo labda tafsiria hapo wewe mwenyewe umempenda yule hapa.
Mzee, Hapo hicho kitu ni kitu hatari kidogo, kwa sababu pamoja na kuwa na maadili na mambo mengine, lakini binadamu ana roho. Inaweza wakati mwingine ukawa na wewe tayari moyo wako umeshaanza kupata shida pale. Kwa hiyo ni hatari kama umeshaonesha kwamba unaona maslahi kwenda kufanya kazi ya kutafsiri. Ya, inaweza kutokea ukadanganya kweli.
Jamani, shukrani sana na kila la heri. Nashukuru sana.
Asante sana.
Hiyo A. Nimekamata hiyo. Mzee baba nimeshika hiyo kwanza. La C. Alafu hiyo ni F. D ni nini D? D. D inanichanganya sana. Hiyo ni D hiyo. Hiyo hapo mzee.
Gangana Infoz Channel. Subscribe now.